الله العظيم وصدق نبيه الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا، ونور به بصائرنا وأبصارنا يا ذا الجلال والإكرام. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Tukiendelea na darsa la tafsiri ya Qur'ani tukiwa katika Surat Luqman aya ya 15, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituelezea wasia wa pili wa Luqman kumwambia mtoto wake, na hiyo ni kauli katika aqwal za mufassirin kama tulivyotangulia kusema, au iwe ni jumla i'tiradhia kama tulivyofahamisha, ni maneno yameingia kati ya wasia na wasia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutilia nguvu suala la wazazi katika kuwatii. Tukiendelea na hili la pili la wazazi, tumeligusia jana kwenye aya ya 14 na leo tutaikamilisha kwa hii aya ya 15. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuhusia mwanadamu awaangalie wazazi wake, na akatilia mkazo suala la mama, lakini mwisho Mola Subhanahu wa Ta'ala akafahamisha ya kuwa hesabu ya mabaya yanayofanyika kwa mzazi wako hayo yatarudi kwangu mimi, ilayya almasir. Wewe ni wajib kama mtoto umhudumikie mzazi wako na umtendee kila wema. Baada ya hapo, aya ya leo ikatufahamisha mara nyingine mvutano unaopatikaniwa baina ya mzazi na mtoto. Aya hii ya leo yazungumzia mvutano unaopatikaniwa baina ya mzazi na mtoto. Na mvutano huja kwa mambo mengi. Wazazi hutaka mambo fulani na mtoto akawa hataki. Sasa aya hii yatuwekea wazi vipi utaishi katika hali ya mvutano baina yako wewe na mzazi wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa in jahadaka, iwapo wazazi hao wawili watakusisitiza, wakusukume kwa pupa, ala an tushrika bi, ili wewe unishirikishe mimi Mungu wako, ma laysa laka bihi ilmu, kwa kitu ambacho kwamba wewe hukielewi, kuwa hii ndani yake ina hatari, shirki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halikubali, basi ujue fala tuti'huma, katika suala hili la shirki usiwatii wazazi wawili kama hao. Ilivyokuwa aya iko katika uslubu huu wa kueleza suala la mzazi wamsukuma mtoto wake awe atamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akaweka bayana ya wazi, hakuna ruhusa katika suala hilo kumtii mzazi wako. Mara nyingine yaweza ikapelekea mtoto akatumia aya hii kwa mambo mengine yasohusiana na shirki, akafanya shirki ni mfano pia, na haya mengine yataingia katika masala ya kimaisha ya ulimwengu. Yaweza kuwa mzazi aona namna hii na wewe waona vingine. Yawezekana katika maisha yako mzazi aona hivi na wewe waona vingine. Katika jambo la kinyumbani lolote lile, ikawa nyinyi mutatofautiana, ukaona ile ni mfano wa shirki na haya mengine pia jambo ambalo kwamba naweza nikakataa kwa mzazi, ninayo ruhusa kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaekea kikomo fikra kama hiyo, akasema wasahibhuma fi dunya ma'rufa. Nilipokukataza mimi kumtii mzazi wako katika suala la shirki, lisikupelekee wewe ukaanza ukapanua mazingira ya kukosana na mambo mengine pia na mzazi wako. Hilo ni la kwanza, suala la kupanua. Suala la pili, ya kuwa Mwenyezi Mungu atanabahisha huyu mzazi ambaye kwamba yeye mwenyewe ni mushrik na yeye mwenyewe akuita wewe uende ukafanye shirki. Hili la shirki mimi nalikataa, lakini lisipelekee na mengine pia ukayawacha. Uendelee kuishi na mzazi wako, uendelee kumwangalia mzazi wako. Na hili mara nyingine lapatikaniwa kwa wale wanaosilimu. Kijana atasilimu, familia imkate, imwambie wewe lazima urudi katika ibada zetu. Mtoto kama yule atadhikiwa kwa kila namna. Mara nyingi huja akaleta mashtaka hayo kwa mashehe. Mashehe wengine wana busara, watamlekeza njia nzuri namna Qur'an ilivyotueleza, na mashehe wengine watamlekeza sivyo, watamwambia wachana na wazazi wako, makafiri kamwe hao. Hapo huwa ni makosa. Mtoto kama huyu amelekezwa makosa, wala sio mafunzo ya Kiislamu. Mafunzo ya Kiislamu yako wazi katika suala hilo hilo, anapoitwa yeye aende katika dini ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kuwa unapoitwa katika hilo basi utambue kuna jambo la kusuhubiana na mzazi kwa wema, hilo halifai kukatika, hata kama mzazi ni mushrik, hata kama mzazi wa kusisitiza wewe uende katika jambo baya kama hilo. Tena Al-Imam Fakhru Razi asema katika maajabu ya hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia neno la wasahibhuma, na usuhubiane na hao wazazi. Bimaana kunapotokea kugongana, sio uondoke, ubakie. Musahaba, urafiki, kuwa pamoja, kuingiliana. Ikawa katika hali hatari kama hii ya mzazi wamsukuma mtoto katika suala la shirki, huku Qur'ani yakwambia shirki usimtii, lakini kaa na mzazi wako. Wasahibuhuma, akasema haikuja mathalan wa'atihima, wapatie wazazi hao wawili fi dunya maarufa, la, ishi na wao, ingiliana na wao. Mpaka akastambit akasema ya kuwa maana ya kuambiwa wasahibuhuma fi dunya maarufa ni kuwa umkidhie haja yake kabla hajaitaka. Ukiwa mbali huwezi kujua mahitajiwa ya wazazi. Wewe waishi nyumba yako na yeye waishi nyumba yake, hamuonani kwa wiki mara moja, kwa mwezi, kwa mwaka. Huwa huwezi kujua mahitajiwa yake mpaka labda akupigie simu. Sasa asema hii aya yatufahamisha la, ishi na mzazi wako karibu, uweze kumhudumikia kabla hajaomba. Kuomba ni unyonge, usimpeleke kwenye unyonge wa kuomba. Na hilo kutompeleka katika unyonge wa kuomba haliji mpaka uwe umefanya hili wa sahibuhuma, Kila wakati wamjulia, wakaa naye, wafahamu kuna nini, pale pale wamkidhia, umeona hapa pameharibika, hapa pahitajiwa hiki, hapa kuna lile. Usikae bubu, usifunge mato, usijipurukushe, wasemavyo Waswahili wetu, usijifanye humnazo. Yatakikaniwa lile unaloliona lahitajika kwa mzazi, fanya kabla hajasema. Hii ndio wasahibhuma fi dunya maarufa, usuhubiane nao, uingiliane nao katika hii dunia, katika kuwafanyia kila mema ambayo kwamba wanastahiki kufanyiwa wazazi, ya kula, ya kunwa, ya kutibiwa, yote haya ni haki yao. Tena katika hali hii ambayo kwamba wewe na yeye mwagombana, yeye yakuita kwenye shirki na wewe Mungu amekukataza kuitikia mwito kama huo. Sasa ukileta picha nyingine ambayo kwamba inakuwa mimbabi aula, mzazi wako ni Muislamu, si mushrik, wala hakuiti katika shirki. Pandisha tena daraja, mzazi wako ni Muislamu, yuwaswali swala tano tena za jamaa. Mzazi wako ni Muislamu, ashika mswahafu yuwasoma. Mzazi wako Muislamu amekaa na hishma, yuwapata taabu kutafuta riziki kuanzia wewe ni mdogo, yuwakuangalia. Huyu inakuwa wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ni wajibu zaidi katika kumwangalia, kwa sababu hii yatuelezea huyu anayekuwa wewe anakusukuma kwenye shirki, na Qur'ani imekwambia wasahibhuma fi dunya ma'rufa. Je, vipi mzazi ambaye kwamba yeye ana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Mzazi yuwaswali, mzazi yuwasoma Qur'ani, mzazi amekaa na uzuri ule na huu na adabu yake, atafuta ya halali. Na lau hata kama mzazi anayo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini ana makosa fulani na mitelezo katika dini yake, kuna haya hayafanyi, kuna yale hayatekelezi, haya ya mchenga. Pia bado ikiwa huyu ni mushrik na yuwakuvuta wewe kwa kukusisitiza uingie katika shirki, aya ya kuambia wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, na huyu ambaye kwamba anayemaasi Mola wake na yeye ni Muislamu, bado yeye ana uzito zaidi, unahitajika uwe wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, wewe utazidi kumwangalia na kuishi naye kwa sawasawa. Mzazi akishakufariki huwa wewe umepata hasara, pesa ulizozuia kutomhudumikia ni wewe umekosa kupeleka kwenye akaunti ambayo kwamba ni ya hakika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, umeihifadhi na umepata daraja. Wazazi ni watu muhimu sana, tutatakikaniwa tujitolee hali na mali, afya, fikra, maneno mazuri, kila namna unavokaa na mzazi wako, na yeye kila anapopanda umri huwa ni mtihani kwako. Huo mtihani wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, kwa sababu huyu ikiwa ni mtu mzima amekuwa sasa ana usumbufu kadhaa. Watu wazima wana usumbufu, jambo dogo atakuwa mkali, jambo dogo atakasirika, jambo dogo atatoa maneno. Hiyo ni umri umefika, lakini hajafika katika wa injahadaka ala an tushrika bi, hajafika hapo. Wakati huyu alofika hapo waambiwa wasahibhuma fi dunya ma'rufa. Je, atakuwa haya mambo ya kinyumbani amekuwa mkali na nini, ndio wewe umkate umwone huyu baba amezidi, huyu baba ni too much, huyu baba haeleweki. Asoeleweka ni wewe. Mwenyezi Mungu akwambia hata awe na hali gani mzazi kama yule, ila katika suala la shirki peke yake unahitajika uwe wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, usuhubiane naye, uingiliane naye, umkidhie haja zake kabla ya yeye mzazi kuomba, Ili usimwingize katika unyonge wa kumuomba mtoto wake. Umeona baba hitajia hii, mfanyie mara moja. Wahitajika kitoweo peleka, wahitajiwa nguo peleka, kulingana na hali yako, bila ya taklifu. Na ukifanya taklifu bado haijapotea, ni kwa mzazi wako huyu. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akatusisitiza akatuambia, wattabi' sabila man anaba ilay. Wakati wewe uko katika mazingira ya mzazi kama huyo ambaye kwamba yuwamshirikisha Mwenyezi Mungu, mzazi ambaye kwamba yuwakusukuma wewe uende kwenye shirki, na sisi tumekwambia ishi naye kwa uzuri, basi vile vile jenga uhusiano na watu wema, usije ukavutika ukapotea njia, isije ikakuvuta ule msukumo wa mzazi wako kwenda kwenye shirki na wewe ukaingia kwenye shirki. Basi tafuta na mazingira mazuri, wattabi' sabila man anaba ilayya, fata njia ya wale ambao kwamba wenye kurudi kwangu mimi na kutubia. Bimaana wewe uloonjwa, endelea kushikana na misikiti, endelea kushikana na watu wema, na huku wamhudumikia mzazi wako katika kila jambo lake ambalo kwamba yuwahitajia katika haya maisha ya duniani. Thumma ilayya marji'ukum, kisha ni kwangu mimi marudio yenu. Musihisabiane katika ulimwengu, wewe na mzazi wako. Mzazi ana Mungu wake, makosa anayoyafanya Mwenyezi Mungu ndo atamhisabu, lakini wewe umkate mzazi kwa sababu mzazi afanya hili, mzazi labda mathalan mzazi ala marungi, mzazi ni mtu wa masinema, mzazi ana ufedhuli, mzazi mdomo wake una matusi mengi, mzazi yuamdharau mama nyumbani au mama amdharau baba nyumbani. Haya yote ilayya marji'ukum, hisabu ni kwangu, atarudi kwangu, si yako. Wewe hufai kumkata mzazi wako kwa sababu ana makosa baina yake yeye na Mungu, au ana makosa baina yake yeye na mama, au mama ana makosa na baba. Hayo yatarudi kwa Mungu, Mungu ndo atakayewahesabu. Wewe bado wahitajika wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, wahitajika uendelee kuwafanyia wema katika maisha yao. Thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kwangu ndio mimi nitakuja, nitaeleza na nitahukumu kila kitu ambacho kwamba mlichokuwa mkikifanya katika maisha yenu ya dunia. Ya bunayya, hii aya ima utaizingatia ni wasia watatu, au utaizingatia ni wasia wa pili ukitoa suala la wazazi, tukizingatia ya kuwa ni jumla i'tiradhia. Luqman akimwambia mtoto wake, ya bunayya innaha intaku mithqala habatin. Wasia huu ni wasia wa kumfahamisha mtoto ya kuwa wewe unapofanya mambo kwa siri, mimi sikuoni, usije ukaona na Mungu hakuoni mwanangu. Lolote utakalolifanya kwa siri, jua laandikwa, jua utahesabiwa. Kwa hiyo hii aya yatufahamisha wasia wa kumwambia mtoto usiyafanye mazuri mbele ya macho yangu kuniziba. Mazuri unaoyafanya mbele ya macho yangu, ukiondoka endelea na mazuri vile vile unapokuwa peke yako. Ya bunayya innaha, hakika ya mema na mabaya, amali zote nzuri na mbaya, intaku mithqala habatin, ikiwa uzito wake ni kama mfano wa tembe, min khardalin, katika hizi mbegu au tembe za khardal. Khardal hata waita khardali pia madukani, ni tembe ndogo takriban kama mtama, inakuwa rangi nyeupe inakuwa rangi ya buni, ziko rangi tofauti, na hutumika kwenye michuzi, hutumika na matabibu kwenye dawa, na ina manufaa mengi. Na imezoeleka kwa Waarabu kutumia kilma cha khardal katika kufahamisha kitu kidogo sana cha mwisho katika macho yao, na Mwenyezi Mungu akatumia khardal katika maeneo tofauti katika Qur'ani, na hapa vile vile akatumia mfano huo, akasema lau kama wewe utafanya jambo uzito wake ni kama mfano wa tembe ya khardal, yani wewe uchukue mfano wa tembe ya mtama, labda ndio sisi wengi twajua tembe ya mtama, uende ukaipeleke kwenye wizani, itakupatia gramu moja, itakupatia nusu gramu, itakupatia robo gramu, hata haitotingisika kamwe hiyo mizani, hata mizani ya digital pia. Yani ni kitu chepesi kwa hadi ya mwisho, pamoja na kuwa kisayansi tembe ya mwisho ni dharra, na Mwenyezi Mungu ameitaja katika idha zulzilatil ardu zilzalaha man ya'mal mithqala dharratin. Dharra ndio ndogo kabisa kushinda khardal, lakini Waarabu walikuwa wakitumia kilma cha khardal. Hata sisi hutumia mara nyingine labda tembe ya mtele, hata tembe ya mtele. Kwa hiyo ingekuwa ni habati min al-urz ingekuwa namna hiyo, lakini wao Waarabu walikuwa wakitumia kilma cha khardal kufahamisha kitu kidogo sana. Basi amali yako njema na amali yako ambayo kwamba ni mbaya yenye uzito kama huo usozingatiwa kamwe uzito wake na kuonekana waziwazi katika mwili, hata ukiwekewa kwenye mkono huwezi kusema nzito iondoe, hakuna uzito wote utakaohisi. Basi fatakun fi sakhratin, hiyo amali yenye uzito huo iwe itakuwa imefanyika ndani ya pango la jiwe, jiwe ndani ya pango, yani kwenye maficho. Kama mwambia mwanawe tahadhari, uende ukamasi Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye maficho, ukaona huonekani wewe, mwili wako huo vile ulivyo ni mkubwa sana, ukipima na habat khardal utaonekana. Amali utakayoifanya katika hayo maficho, basi hata kama amali ile ni ndogo kama habat khardal, pia itaonekana. Ikawa mahali pa kwanza yuwamfahamisha mafichoni, mtu atahadhari akijiona amepata mahali pa maficho akafanya maasi akaona haonekani, basi Luqman amuhusia mtoto wake, mchunge Mola wako Subhanahu wa Ta'ala hata kwenye maficho. Au fi samawati, au katika mbingu, mahali pa juu. Tembe hiyo, amali hiyo, uzito huo, au wewe mwenyewe ukawa sehemu ya wazi ya juu, ukaona watu hawawezi kuinua vichwa kukuangalia, basi ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakuona na amali hiyo yaandikwa. Au fil ardhi, au mahali pawazi kwenye ardhi chini, pia vile vile yati biha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amali hiyo ataileta, itaingizwa kwenye hisabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akuoneshe siku ya Kiyama. Ikawa Mwenyezi Mungu hapa hizi sehemu tatu yatufahamisha kuwa Mwenyezi Mungu aelewa na aona kila mahali, na hiyo ndiyo nukta anayoitaka Luqman kwa mwanawe, kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mahali aona, na kila mahali utakapofanya jambo utahisabiwa, iwe ni mafichoni, iwe ni sehemu za juu, iwe ni sehemu za chini, kila mahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasajili yale mambo ambayo kwamba unauyafanya, na siku ya Kiyama utakuja kuyaona. Inna Allaha, akaeleza sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu latifun khabir. Latif huwa inategemea siyaq ya maneno, na siyaq ya hapa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Yuwafikia kuyajua yale yaliyofichika. Ndio maana maji husifiwa na sifa ya latafa. Wanasema maji yana sifa ya latafa, hewa ina sifa ya latafa, mwangaza ina sifa ya latafa. Ni nini sifa ya latafa? Yani kizungu ina penetrate, inapita. Ukiweka maji hapa hayatokaa juu kwa sababu yana sifa ya latafa, yatapita yaingie kila mahali. Hewa ina sifa ya latafa, hata ukafunga kuna tundu ndogo tu ndogo tu ipate, itapita. Na Mwenyezi Mungu ni latif, yuwapita kila mahali, yuwajua. Hii ni moja katika maani ambayo kwamba huchukuliwa mbali na ile maana ya upole inayokuja katika siyaq ya mahali pake. Tena isitoshe ya kuwa Mwenyezi Mungu yuwafikia kwa ilmu yake katika kila ambacho kwamba kinachofichika, akifikia na kukijua, pia ni khabir, ni mjuzi. Ni mjuzi. Wewe huwezi kufanya amali kwa sura ya kuonesha ni nzuri, kumbe nia yako ni mbaya. Mwenyezi Mungu ataijua nia yako. Ana ujuzi wa kujua mambo, huwezi kumektia au ukajifanya wewe hupendi jambo alipenda. Huwezi kuact kwa Mwenyezi Mungu, ni khabir, ajua hili ni sawa na hili ni sila sawa, na siku ya kiyama atalileta. Huu ndio wasia wa Luqman kwa mtoto wake katika aya kama hii, kumtahadharisha mtoto wake anapofanya mambo mbele ya watu kwa uzuri, basi aendelee na uzuri kama huo vile vile anapokuwa peke yake. Amali za siri vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaziona. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.